Ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jaffo ameuagiza uongozi wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam kutatua changamoto zinazojitokeza katika huduma za mabasi hayo ili kuwanufaisha wananchi. Waziri Jafo amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukagua huduma ya usafiri inayotolewa na mabasi hayo na kisha kusafiri na basi mojawapo kutoka kituo cha Morocco hadi Kivukoni. Tuungane na Edward Kondela kwa taarifa zaidi.
Waziri wa TAMISEMI Selemani Jaffo, kabla ya kutoa maagizo kwa uongozi wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam, kwanza amepata nafasi ya kukagua huduma zitolewazo na pia kuzungumza na baadhi ya abiria na utendaji wa mabasi hayo.
Mradi huu lengo lake ni kwamba kuhakikisha wananchi wasipate shida. Mtu afike pale apate tiketi yake, kama hana kadi akate tiketi aondoke.
Sawa.
Yeah. Nikushukuru bwana.
Asante.
Naam, naam.
Na changamoto kutoka Kimara kwenda Mbezi Mwisho. Hii gari ni magari ya mwendokasi. Sasa mtu anakata tiketi kule shilingi 400 inaishia pale Kimara, alafu anakata tena 600 kuendelea na usafiri. Kama ni mwendokasi nauli si hiyo hiyo, kwa hiyo inakuwa isiwe 600, mtu akija anafaulisha na tiketi yake.
Na imani lengo la kuanzishwa kwa hili hapa ni kupunguza pia foleni. Foleni zitapunguzwa pale magari madogo madogo yanayokuja mtaani huku vijijini yanapungua. Magari yanayotoka Mbezi yanapungua. Sasa ni changamoto, ukishuka sasa hivi ukiangalia gari ambazo zimetoka Mbezi kwa jinsi ambavyo zimejaa, ni vigumu kwa mtu ambaye ana gari lake aseme okay, sasa ngoja nichukue nini, nichukue mwendo kasi.
Changamoto zetu kama hivi, unatakiwa ufike on time katika terminal. Sasa unaweza ukatoka hapa ukafika katika traffic light pale, kuna askari anaongoza magari. Kwa hiyo utakuta anaweza akakuweka pale dakika 5 au dakika 7 nzima, anaruhusu upande mmoja.
Mara baada ya kufika katika kituo cha mabasi cha Kivukoni, Waziri Jafo akatoa maelekezo kwa uongozi wa mabasi hayo kutatua kero zilizopo.
Magari haya yako katika program maalum kwa ajili ya kwenda kwa muda. Leo hii traffic anavyoitisha magari katika upande mmoja, haya magari ya mwendokasi inawezekana basi la mwendokasi likakaa dakika 7, dakika 8 mpaka dakika 10. Ruti ile itakuwa imeharibika. Lakini jambo lingine, malalamiko ya watu wanaotoka wanaoenda Kimara wanaotokea Kivukoni kwamba mabasi yanaweza kuja hapa, especially mabasi ya express, linakuta abiria wako hapa ambao wanaenda moja kwa moja kwenda Kimara, lakini basi la express hapa linaacha watu walichukui kabisa, linaanza kuchukua watu mbele ya safari. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wa hapa Kivukoni wanaoenda Kimara mwisho wanalalamika.
Waziri Jafo akatoa pia maagizo kwa wananchi wanaotumia barabara za mabasi hayo kinyume na utaratibu.
Ni wasihi hasa wafanyabiashara wote ambao wanakuja katika vituo vya DART, miundombinu ya DART, watoke humu katika miundombinu ya DART. Dereva wote wa bodaboda waache kutumia kukatisha bila utaratibu kwa barabara za mwendo kasi.
Waziri wa TAMISEMI Selemani Jaffo amesema serikali itatekeleza miradi yote ya mabasi yaendayo kasi kwa wakati na kufanya mji wa Dar es Salaam kuondokana na kero za usafiri. Edward Kondela, TBC,